Acheni na nyinyi watalaka wake mnaoka hapa mnamgombania mtu hana hata shida na nyinyi.
So purukushani yote, yani all of it, ni kwa ajili tu ya exclusivity, penzi la Henry. Wow. Wow, wow, wow. Just wow. I'm surprised. These are quite interesting moments, I should say that.
Kwa hiyo mama na mtoto mnashindania penzi la Henry. Oh. Pumba kasia. Ha! Lana, umeitoa wapi? Kizazi kwa kizazi.
Tuchukue hizo nani almasi. Mimi nitakuwa nimeshika bastola ya bandia. Je, swali. Je, Odemba wakinilenga na bastola ya kweli nitajibu nini?
Embo sikiza. Kama watakulenga na bastola mimi sijali, itakubidi ufe. Tunakwenda au deni langu tunamalizana hapa hapa?
Tutaenda kijemedali tu.
Basi ududu. Ududu ni mwingi.
Ududu.
Si ningeweza hata kujenga nyumba nzuri ya kuishi, walau sasa hivi ningekuwa na makao ya maana kabisa yanayofanana na mimi. Haya, sasa nimeasi mjini kama nilivyoasi huku miaka iliyopita. Mimi Juma Mdoe.
Kuona kwenye maisha yangu mtoto mwenye mshipa mgumu kama huyu.
Yaani Nana ni mgumu sana. Kauli ile unayompa ya kwanza ndo hiyo hiyo.
Sio Nana tu, watoto wote wa design hii wenye umri kama huu. Huwezi kumbadilisha, unambadilishaje sasa? Anyway, kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi naona tu kama ulivyosema, tumwachie Nana mwenyewe achague babake ni nani. Sasa tutafanyaje?
Wewe bado hujapona vizuri. Ndio maana unahisi hata kama Regina alikuwa hapa.
Alikuwa hapa bana, alikuwa hapa, mimi namjua mke wangu.
Pumzika basi. Usingizi ni nusu ya tiba. Nitalala na wewe hapa leo. Endapo utahitaji kitu chochote, mimi ndo nitakuwa macho yako.
Eti Waridi amesema hataki kumuona Regina humu ndani. Kwa hiyo ikiwezekana aondoke.
Sada, naomba unisikilize kwa makini sana. Sawa? Regina ni mke wangu. Kwa hivyo hawezi kuondoka humu ndani kwa sababu yeye ni mke wangu na yeye ndo macho yangu. Sawa?
Ah, mimi nafuata amri ya mwenye nyumba.
Wewe.
Sasa kwa nini mnapigana? Eh? Mbona mnapigana kwa nini?
Sasa urudie tena kunishika na kunivuta uone nitakachokufanya. Kwanza unafikiri mimi sijui njama zenu humu ndani? Wewe pia unamtaka mume wangu wewe. Hebu toka hapa.
Regina.
Haya sasa sema huo upuzi wako wote nikusikie.
Naona mmefika hatua mpaka kumnywesha sumu za chuki mtoto wangu.
Kama ni wakulaumiwa hapa ni wewe. Hakuna aliyemjaza mwanao sumu. Jilaumu mwenyewe.
Hivi Henry, nikuulize swali. Kama mtoto wa kiume, eh? Unawezaje kuishi kwa mwanamke tena mwanamke wa mwanaume mwingine?
Ni vizuri sana. Na mimi nina nyumba yangu pia.
Sasa si uende? Just go, ondoka. Tuache mimi na familia yangu tusoti issue zetu. Wewe nenda kwako.
Hauna familia hapo. Kama shida yako ni nyumba na mtoto, nitakuachia nyumba na mtoto. Mimi nitamchukua Henry, nitaenda kuishi naye kwingine.
Ah.
Pazia yatapita, majaribu yasirudi tena.